Lamma bayyana ta'ala annahu la yu'ti ibadahu ma zada ala qadri hajatihim, wakati Allah subhanahu wa ta'ala alipobainisha kwamba yeye hawapi waja wake kile kilichozidi juu ya kiasi cha haja zao, liajli annahu alima anna tilka ziyada tadhurruhum fi dinihim, kwa ajili ya kwamba yeye alishajua kwamba ziada hiyo itawadhuru katika dini yao. Bayana annahum idha ihtaju ila rizq fa innahu la yamna'uhum minhu, akabainisha ya kwamba wao wakihitajia riziki hata wanyima, wakihitajia atawapa, lakini ziada itakaodhuru dini yao hawapi, kwa fadhila zake na rahma zake. Sasa wewe chagua uwe katika hali yako ya kawaida ulionayo wewe leo, alafu uwe Muislamu moyo wako uliotulizana, ukimdhukuru Allah wasikia raha, wapata muda wa kusoma Qur'ani, kuhudhuria majalisi za ilmu na vikao vya ilmu, unapata sehemu ya kufanya mambo ya kheri katika milango yake ile. Au upewe mali alafu uwe kafiri, italingana vipi mambo haya? Haiwezi kulingana. Kufuru jambo baya kabisa. Au upewe mali alafu hayo yote ukawa huyawezi, huwezi kukaa kwenye vikao vya ilmu wewe, huwezi kutulizana juu ya kumdhukuru Allah, huwezi kutulizana juu ya ladha ya kuisoma Qur'ani au kuhifadhi sehemu ya Qur'ani. Allah amekuondolea ile, wewe una ladha ya mali, na ukikaa nyumbani kwako remote iko mkononi hapo, wabadilisha tu, mara uko huku mara uko huku, hakuna kinachokupa ladha isipokuwa yale yaliyokuwa kule ya kipuzi. Qur'ani si ladha kwako, huwezi kuisoma. Unaonaje hilo? Jambo baya kabisa. Sasa kuna watu maisha yao yako namna hiyo, hapati ladha ya kusoma Qur'ani wala kumdhukuru Allah, yeye yuko busy tu, lakini anaweza kudai kwamba kwa maslahi ya Waislamu, huyo Uislamu unataka watu wenye mali. Haya tayari unayo, unautumikia vipi Uislamu katika mali yako hiyo, kwa mali yako uliyopewa?